Yaani Chama nimemwona Chama mwingine wao tofauti kabisa. Tarehe 8 tuje kwa amani, tuangalie mpira, mpira ukiisha tuondoke kwa amani. Kazi ngumu sana, wamepambana wananchi, tuwapongeze wana watu, wana timu, wana mashabiki.
Mchome, tumeshuhudia magoli 2-1 tamasha la wananchi Young Africans dhidi ya Red Arrows mabingwa wa Zambia. Lakini moja kati ya kauli ambazo zipo mtaani kwa mashabiki wenzio wa Simba ni kwamba Yanga ameupata ushindi amefunga timu ambayo iko nusu. Mimi nataka uzungumze wewe kwa sababu ni shabiki wa Simba, ulichokiona cha tofauti ambacho huenda wengi hawajakiona kwenye mchezo wa leo kati ya Yanga na Red Arrows.
Unajua mimi ninavyokuja kwenye haya matamasha, nilivyokuja kwenye tamasha la Simba, nimekuja leo kwenye tamasha la Yanga. Mimi siangalii magoli. Nisikilize, hujua naangalia timu ina flow vipi, timu ina performance gani, timu ikipoteza mipira inatumia muda gani kurejesha, wachezaji wanamiliki mpira kwa sekunde ngapi, ndani ya dakika 90 mchezaji anamiliki dakika ngapi. Hivyo ndio vitu mimi naangalia. Magoli haya matamasha hayana maana bro, umeelewa? Hata Yanga angetoka amefungwa leo, haimaanishi kwamba Yanga akifungwa leo kwamba tarehe 8 na sisi ndo tunambabua, au Yanga akishinda leo tarehe 8 sisi ndo tunafungwa. Mimi kuna vitu vyangu naangalia. Nilichokiona leo brother, nimeona vitu vya utofauti.
Ndio nataka wavisikie sasa mashabiki ambao wao wameona tofauti na ulivyoona wewe.
Cha kwanza nimemuona Chama mpya.
Kivipi?
Chama mwenye kufanya pressing, Chama mwenye kukaba. Bana, kumbe Chama atembei hivi tena. Chama anakimbia.
Chama anakimbia.
Na amenyoka hivi. Oya, Chama anakaba anafanya pressing hadi nikawa najiuliza, huu ndo Chama wa Simba au Chama ni mwingine? Je, Chama Simba Ile kauli ya kusema kocha aingie kwenye mfumo wangu, Yanga ni yeye ndo kaingia kwenye mfumo wa kocha au balaa zito.
atembei uwanjani? Kwamba kocha yoyote lazima atafuata mfumo wa Chama anavyotaka.
Alipokuwa Simba tu tunasema kocha aingie kwenye mfumo wa Chama.
Kwamba kocha achague kati ya kubaki yeye au baki Chama.
Kati ya kubaki wewe uingie kwenye mfumo wa Chama au Chama akaze wewe uondoke. Lakini amekuja Yanga mwanangu, Chama anakaba. Chama leo kacheza hadi faulo, uliona ile? Nusu nusu apewe kadi. Hadi nikashtuka. Nikasema huyu Chama Simba alikuwa anatunyanyasa, anatufanyia makusudi au shida ilikuwa nini Chama? Na kama Simba walikuwa hawakulipi posho vizuri, ungesema mashabiki tungechanga. Kwa sababu performance unaonesha Yanga, yani Chama ni wa misimu mitano iliyopita. Chama ana energy, Chama anatoka uwanjani jezi imeloa. Chama alipokuwa Simba alikuwa anatoka uwanjani kama katoka saluni bro. Sura inang'ara, sura inawaka, Chama ni mpya. Unaelewa vizuri. Kwa Chama bana wa Yanga ni mpya kabisa. Amezaliwa upya, na kama wananchi wangekuwa na uwezo wangemfanyia birthday.
Yaani hicho unachoelezea ni kwamba huo ni utofauti wa ulivyoona wewe na walivyoona wengine.
Lakini ukimuuliza mashabiki wengine hawajakiona hiki, ndio nawapa exclusive. Chama jamani, ametoka leo jezi imeloa.
Yaani Mchome kama unachambua yani.
Chama katoka jezi imeloana leo uwanjani.
Ulikuwa umemzoea.
Yaani Chama nimemuona Chama mwingine wao tofauti kabisa. Chama anapiga faulo, Chama anapiga free kick, Chama na vipasi vyake anampa Mzize, Mzize tu mwenyewe mwanangu. Ila kama Mzize zile pasi za Chama angekuwa anafunga, leo Chama tunamuimba Mr. Assist Man. Kafanya kazi kubwa sana Clatous Chota Chama. Huwezi ukambeza.
Hilo la Chama. Lingine la utofauti ambalo wewe umeliona?
Nilivyoona bana ni jeuri ya Yanga. Yanga ameonesha jeuri kubwa.
Kivipi?
Kaanzisha kikosi A, kaweka kikosi B. Alafu kikosi A kimefanya performance kubwa, kikosi B kimekuja kushinda. Kwa nikawa nimekaa pale na wananchi wananiambia Mchome, chagua A B unataka kipi? Nikiangalia A cha moto, nikiangalia B kinatufokea. Tunakaa pale hatuji.
Kwa kuna vile vikosi viwili vya Yanga, wewe kipi ambacho wewe umejichagulia cha kucheza nacho tarehe 8?
Yaani kile vile vikosi vya viwili vya Yanga, kwanza ule ni mtego.
Kivipi?
Yaani wewe ushawahi kuona mechi Gamondi anaanza bench, nani huyu Ibrahim Bacca anaanza bench? Baka kitasa anaanza benchi. Kwa ule ni mtego. Usije ukaingia ukaamini sio kile kikosi A ndio unakiangalia format ya kukikaba au kikosi B unakiangalia format. Wanabadilisha tarehe 8. Na hata sisi Simba tulichokifanya jana ni mtego pia. Kuna kikosi A afu na kikosi cha MVP kiliingia kipindi cha pili. Kwa hiyo hivyo yani.
Ulikiona lakini kikosi cha jana hicho ambacho unakizungumzia kikosi chako?
Nilikiona vizuri na nilikifuatilia vizuri sana na
Hemu mchambue kwa uchache MVP wa ligi ya Ivory Coast Jean Charles Ahoua ambaye anatajwa kama Aziz Ki mpya wa Simba, kwa namna ulivyomuona yeye na namna ambavyo anasema kwamba ndiye Aziz Ki mpya ndani ya Simba, Jean Charles Ahoua, na watu walienda mbali wakasema Charles Ahoua ni bora kuliko hata Aziz Ki.
Ubora wake kwa mechi ya jana hajauonesha. Tumpe nafasi kwa sababu jana hajatengeneza nafasi, hajatengeneza clearance chance, kwa sababu namba 10 ni kufunga kucheza nafasi. Sasa kama ukufanya hivyo vitu ina maana bado hii mechi ya jana ni tamasha. Wachezaji hawezi kuonesha kila kitu walichonacho. Tuwasubirie tarehe 8. Tarehe 8 utaiona Simba ya ukweli, tarehe 8 utaiona Yanga ya ukweli. Ukitumia matamasha atakudanganya bro. Umeelewa vizuri? Yaani atudanganya, anatupa majibu ya uongo.
Kwenye tamasha la leo la Yanga hili la wananchi, utofauti wa tamasha hili na utofauti wa tamasha lenu nyinyi Simba, utofauti wake ni nini?
Wasanii walioperform leo walikuwa bora sana. Ni wasanii pendwa, wasanii wa kizazi kipya, ni wasanii ambao tumewafuatilia kwa muda mrefu sana. Kwa walikuwa wasanii wazuri kabisa. Mimi nimependa performance zao. Nenga, ukimchukua Harmonize, ukimchukua nani huyu Mario, ukimchukua Rayvanny leo kaperform. Kaingia na ubunifu mkubwa, kwa hiyo wamefanya kazi nzuri sana.
Bella pia alikuwa.
Bella ameperform pia, kazi nzuri.
Sawa. Hii kilichotokea leo nadhani sijui kama ni kwa mara ya kwanza, aidha utanikumbusha, Yanga kuingiza mashabiki viwanja viwili kwa wakati mmoja.
Katika rekodi bana, mimi ndo naishuhudia. Na kilichopelekea sana wanayanga kujitokeza kiasi hichi ni motivation walioipata kwa Simba. Kwa sababu Simba tulifanya motivation kubwa sana. Unajua ile sold out ya uwanja ndio imepelekea wananchi kujaza kiasi kile. Unaelewa?
Kwa wananchi wamejaza taifa, wamejaza na Uhuru.
Ile ni rekodi ambayo inaweza kuchukua hadi misimu mitano kuivunja, ya kujaza viwanja viwili. Sio kazi rahisi. Kazi ngumu sana. Wamepambana wananchi. Tuwapongeze. Wana watu, wana timu, wana mashabiki. Yeah.
Moja kati ya wachezaji ambao walikuvutia sana kwenye mechi yenu nyinyi na APR, wachezaji wako wewe waliokuvutia?
Barua kaonesha kitu kizuri na huyu Debra Mavambo.
Kwa hiyo hawa wanakuja kutengeneza ufalme wao ndani ya Simba.
Na ufalme hamna wewe, ufalme bado. Tuwape muda, watafanya kitu kizuri. Ni swala la muda tu.
Striker refu kuliko goli.
Uongo. Striker tumepigwa pale. Wewe striker unakosa penalty, alafu msemaji amekupamba vile Instagram. Yule kama ungempa chance kidogo, wakampunguzia maneno, wakampunguzia pressure, angeweza kufanya vizuri.
La mwisho kabisa ambalo labda mimi nimelisahau, wewe ulizungumze sasa, ambalo mashabiki wote wapenzi wa soka labda hawajapata hata kulisikia ama hata hawajalifikiria, ulizungumze wewe sasa kama Mchome.
Tarehe 8 tuje kwa amani, tuangalie mpira, mpira ukiisha tuondoke kwa amani.
Sasa kitu ambacho bado unawashangaza wengi, wenzako wanakwambia tarehe 8 Yanga anakaa, wewe unasema unaogopa hiki vikosi vili vya Yanga leo, hata kujipa matumaini Mchome?
Matumaini najipa. Kwani mimi sijipi matumaini unadhani?
Kwa mtashinda.
Najipa. Matumaini ya kumfunga Yanga uongo bana. Mpira mchezo wa wazi, si inaonekana. Unajipa matumaini gani sasa ya kumfunga Yanga wewe? Yanga ana timu, sisi tunaandaa timu. Huwezi kwenda kumfunga, huwezi kuwa rahisi.